Yohana tena 6 mstari wa 60 na kuendelea pale, nitakwambia acha kwenye mstari wa 64.
Nasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Andika kichwa cha habari au kichwa cha somo: kwa nini umeazimu kurudi nyuma na kumwacha Yesu? Kwa nini umeazimu kurudi nyuma na kumwacha Yesu? Wangapi tunaye Yesu? Tupunge mikono yetu ambao tunaye Yesu. Na shaka. Hebu labda nirudie vizuri. Wangapi wamemwamini Yesu au bado mpaka sasa wanaandamana na Yesu? Nyosha mkono wako. Jipigie makofi mwenyewe. Haya maneno, kwa nini umeazimu kurudi nyuma na kumwacha Yesu, tumeyasoma pia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 60 mpaka wa 64 na mstari wa 66 mpaka 68. Haleluya. Kazi ya kumwamini Yesu sio kazi ndogo. Ni kazi inayohitaji uvumilivu, inayohitaji kuwa na kiasi, inayohitaji uamini kwamba Yesu ndiye aliyekuokoa. Wangapi tunaenda mbinguni? Amen. Biblia imesema Yesu aliongea na wanafunzi wake baada ya kuwa amekaa nao, akawaangalia, akaona baadhi yao wengine wana mashaka na wengine walisharudi nyuma, wamerejea. Amen. Hebu rudia ule mstari wa 66 na 67 na 68.
Sema, kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo
wengi miongoni mwa wanafunzi wake
wengi, baadhi ya miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea, maana yake wasiambatane pamoja na yeye.
wakarejea nyuma,
Twende, yaani wasiandamane naye tena Yesu, wamwache kabisa.
wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara,
Yesu anawaambia wale wanafunzi tena, achana.
je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Je, nani mwataka kuondoka?
Basi Simoni Petro akamjibu Bwana,
Simoni Petro akamjibu Bwana,
twende kwa nani?
twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Maana wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Amen. Wangapi ni miongoni mwa Simoni Petro? Wewe miongoni mwa Simoni Petro, ukijua kwamba Yesu anayo maneno ya uzima moyoni mwako kabisa, kutoka ndani, kwamba naamini Yesu anayo maneno ya uzima. Twende kwa mfano, kuna watu wameokoka lakini walisharejea nyuma. Hata kama tunaambatana nao, lakini walikwisha kurejea nyuma. Wasiambatane pamoja na Yesu au wasiandamane pamoja na Yesu. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha watu warudi wapi? Jambo la kwanza ni kuliona neno la Mungu ni gumu. Amen.
Neno la Mungu si jepesi jepesi hivyo kama watu wanavyofikiria kiurahisi urahisi. Kama wewe umeokoka unalijua kwamba ukilifuata neno la Mungu ni gumu, linakupa tahadhari ya kukaa ndani ya neno. Sasa kuna wanafunzi miongoni mwa wanafunzi waliookoka hawaandamani tena, baadhi, sio wote, hawaandamani pamoja na nini? Na Yesu. Kwa alafu kuliona neno linafanya nini? Linawakwaza. Wangapi neno la Mungu linakukwaza? Uamshe mkono kabisa kutoka ndani. Upo lakini umeshindwa kuamsha kwa sababu watu watakuzomea. Ulishamwacha Yesu ukaambatana na mambo mengine. Ulishamwacha Yesu ukashindwa kufanya mambo yake. Alafu neno kila linapohubiriwa, ngoja nikwambie, neno likihubiriwa kwa mtu ambaye analisikia neno, kama ana kitu ambacho si cha kimungu, lazima moyo wake utakuwa mgumu, moyo wake utakwazika. Huwa nawaambia mtu sasa, ni kuhubiri tu habari ya pesa tu, ni kuhubiri tu habari ya uchawi tu, ni kuhubiri tu habari ya kuokoka tu, hakuna mengine. Ujue mtu wa namna hiyo ndani ya moyo wake neno la Mungu ni gumu kwake, hawezi kulipokea. Alafu sio gumu peke yake, alafu linamkwaza. Heri ukwazike kwa ajili ya neno la Mungu kuliko kukwazika kwa ajili ya maneno ya watu. Wako wengi wanafunzi wamerejea nyuma. Alafu hata dhambi inamfanya mtu kurejea wapi? Asiambatane pamoja na Yesu. Wengi watenda dhambi, na huwa nawaambia ukitenda dhambi usifikiri Mungu haoni. Mungu anaona. Watu wanaweza wasione, lakini Mungu wa mbinguni anakuona kwamba umetenda dhambi ya aina fulani, na yeye anakuangalia tu. Anapokuangalia yeye, kabla hujachukua hatua ya kutubu wewe umekuwa na roho ngumu, umekuwa na shingo ngumu, yeye atakachokuja kukifanya baada ya kuwa wewe hutaki kurejea kwa Bwana ni adhabu kali utakayoipokea. Ijumaa nilisema hivi, mtu hatakufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Kila mtu atabeba mzigo wake. Haleluya. Hakuna mwanaume atakufa kwa ajili ya dhambi ya mke wake, wala mwanamke atakufa kwa ajili ya dhambi ya mume wake, wala baba kufa kwa ajili ya dhambi ya mtoto wake, wala mama kufa kwa ajili ya dhambi ya mtoto wake. Kila mmoja jinsi alivyotenda dhambi ndivyo atakavyohukumiwa. Maana aliyesema usiibe ni huyo huyo aliyesema usiroge. Aliyesema usiroge ni huyo huyo aliyesema usizini. Aliyesema usizini ni huyo huyo aliyesema usifanye uasherati. Huyo huyo aliyesema usifanye uasherati ni huyo huyo aliyekataza kulewa, kusema uongo. Haleluya. Kwa hiyo ujihadhari sana katika maisha yako unapokuwa umemwamini Yesu, kurejea nyuma na kumwacha Yesu usiandamane pamoja naye. Yako madhara makubwa ukimwacha Yesu, ingawa watu hawajui, yako madhara makubwa sana ukimwacha Yesu. Haleluya. Kuna watu Biblia inasema, kijana wewe mtu uliyeokoka, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Miguu yao iko tayari kwenda kumwaga damu. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mwana wa, kwa sababu ndani yake hamna uzima. Watu wengi wamejinajisi, watu wengi wamejiharibu, watu wengi wamemtukana Mungu kwa sababu ya kutenda dhambi zao. Mimi kama mchungaji niliyesimama hapa siwezi nikafanya upelelezi kwa ajili ya mambo yako. Ninacholiamini ni neno. Ukikutana na neno utafanya mabadiliko, usipokutana na neno utaendelea kuteseka. La muhimu lipokee neno la Mungu. Kama ulikuwa wewe una mambo mabaya, usiyaendee tena mambo mabaya. Eli roho yako iokolewe, maisha yako yamwendee Kristo, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Watu wanapokuwa wanamwamini Mungu, wanaamini na Mungu atawaponya, wanamwamini na Mungu atawabariki.
Biblia inasema Mungu anachukia sana kifo cha mwenye dhambi. Mungu hayuko radhi. Ukitenda dhambi ni heri ukatubu mwenyewe, wala usiangalie nani atanihukumu au utafanya nini. Swala muhimu la kutenda dhambi ni kumwendea Mungu na kutubu. Ukishatubu, Mungu anaisafisha roho yako. Haleluya. Wanafunzi wengi waliazimu kumwacha Bwana Yesu, lakini Simoni Petro akasema, Bwana Yesu, siwezi kukuacha mimi, nikuache wewe, niende kwa nani? Kwa shetani au kwa nani? Maana wewe ndiye mwenye maneno ya uzima. Dunia nzima, ulimwengu mzima, familia yako, ukoo wako, kanisa lako, mwenye maneno ya uzima ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekufa pale msalabani, akasulubiwa, akazikwa, akafufuka kwa ajili ya dhambi yako. Hayupo kiongozi yoyote, mtu yoyote awaye anayeweza kufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine isipokuwa ni Yesu peke yake. Na ndio maana kuna mahakama. Ukitoa ushahidi wa uongo unashtakiwa. Mahakama zinatoa haki au zisitoe haki kulingana na yule anayeendesha mahakama. Lakini Yesu anatoa haki, na yeye anaye maneno ya uzima ya kukusaidia pale ulipokwama ili uondoke. Wengi wanaziishi dhambi, hawataki kubadilika katika mfumo wa dhambi. Ziko dhambi zinazoonekana kwa macho na ziko dhambi ambazo watu hawawezi kuziona. Fitina inaweza ikajidhihirisha kwa matendo, lakini haionekani kwa macho. Kuna wengine dhambi zao ziko ndani ya mioyo yao. Umewakalia watu, wewe uliziki na kila unayemuona ni mbaya, kila unayemuona hafai, unafaa wewe. Nataka nikwambie hiyo ni dhambi. Usijihesabie haki wewe. Haleluya. Kama ingekuwa ni hivyo, watumishi wa Mungu ndio wangetengewa labda kwenda mbinguni kwa sababu wanahubiria watu. Lakini hata kama mtumishi wa Mungu haendi sawasawa na Mungu alivyomwelekeza katika kazi ya utumishi, hawezi kumuona Mungu. Awe muumini, awe askofu, awe sijui mzee wa kanisa, awe kiongozi wa idara, sio nini nini, kama ndani ya moyo wake kuna vitu ambavyo havionekani isipokuwa vimemjaa ndani ya moyo wake, hawezi kumuona Mungu. Hutamuona Mungu. Hayupo Mungu wa namna hiyo. Wengi wanajizuia kutenda dhambi za zinazoonekana, lakini wanatenda dhambi za asili. Wanaficha ndani ya mioyo yao, pamejaa mambo mengi. Ukifunua mioyo yao, ukifunua mawazo yao, wamewaweka watu mpaka wamekuwa sanamu ndani ya vifua vyao. Unashindwa kubarikiwa, unashindwa kupenyeza kwa mambo ya Mungu, unashindwa kupewa baraka za Mungu kwa sababu una dhambi za asili umeziweka kifuani mwako. Kuna watu unawachukia, kuna mtu unamchukia, kuna mtu hutaki kumuona. Haleluya. Kuna mwingine unasema afadhali Mungu huyu mtu asingekuwepo, lakini Mungu kwa sababu yeye ndiye anayemjua yupo na unamuona anaendelea kuwepo. Mioyo yetu isirejee nyuma kumwacha Yesu. Tuendelee kumtegemea Yesu. Ulimwengu wa sasa ulivyo, watu wengi wamerudi nyuma kabisa, wengi wamerudi nyuma. Wa baba, wa mama, vijana, mabinti wamerudi kwa sababu ya kutokuendelea kumtegemea Bwana. Waliliona neno la Mungu ni gumu, neno la Bwana likawakwaza, wakalinung'unikia neno, alafu wasiliamini neno. Ndani ya maisha yao wanaishi maisha ya kutatanisha. Haleluya, asifiwe Yesu. Kiburi, majivuno, wizi, kuficha na mambo mengine. Haleluya. Alikuwa ananiuliza mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi sijui kwa mara ya mwisho nilitoa sadaka lini. Ajui. Sasa mimi ningempa jibu lipi? Eti nikupe jibu lipi?
Wewe maana yake ukishindwa kufanya jambo lolote la kimungu ulisharejea nyuma. Msomi yoyote ambaye alikuwa ni msomi, ana elimu yake ya kumtosha na kila kitu cha kumtosha, Kiingereza ni cha kumwaga. Alipoeuka akusahau Kiingereza, aliendelea kukisema Kiingereza pamoja na weu wake huo aliokuwa nao. Kwa hiyo kuna watu wengine walishaanguka, wana mazoea ya kulitaja jina la Yesu, wana mazoea ya kuendelea kufikiri Bwana yuko pamoja nao, kumbe walishaanguka. Walishaanguka. Na kufundisha rejea kwa Yesu. Ulishaanguka, wewe ni shahidi, hakuna shahidi mwingine. Unajijua umeanguka upande gani? Aidha kwenye ulevi, aidha kwenye umalaya, aidha kwenye matukano, aidha katika dhambi za asili. Leo sauti ya Bwana ukisikia, rejea kwa Mungu wako, inakuita. Huwezi kujua yatakayozaliwa na siku moja. Neema ya Bwana ikitufunika tunajisahau. Haleluya. Hivi nafikiri dhambi ya mauaji huwa inatokeaje? Hakuna mtu asema kesho nakwenda kuua watu, hayupo. Wataangalia kitendo cha watu, kumbe hiyo hajaitekeleza siku hii ya leo, alianza zamani. Mtenda dhambi huwa anaanza kwa kutamani. Mtenda dhambi huwa anaanza yeye mwenyewe, amekaa mwenyewe, hivi nikinywa pombe sinaweza kuendelea kuabudu tu, hivi nikizini tu sinaweza kuendelea kuja kanisani tu, hivi nikilewa kwa mvinyo alafu nikawa fisadi sitaendelea kuja kanisani tu. Kwanza kanisani hawaniwezi. Hakuna mtu wa kukuweza kanisani. Yuko Mungu wa mbinguni atakuweza wewe katika maisha yako unayoishi. Hayupo mtu wa kukuweza wewe. Watu hawakumuweza Bwana Marungu, yupo. Watu hawakumweza mwanadamu, unawajua wenyewe Goliati, lakini aliwezwa na nani? Na Mungu kwa kumtumia Daudi mtoto mdogo akaliangusha ile Goliati. Ili dhambi zisiendelee kutendeka, usijihesabie haki kwanza, yapime maneno yako, yapima mwenendo wako, pima maisha yako, tembea ukisema Yesu, ninayo sababu ya kurejea kwako. Haleluya! Kuna watu wengi, inawezekana hata wewe ni mmojawapo umerejea leo kwa mambo mabaya, kwa mambo ya kufikiri na kwa mambo ya kutenda. Ukifikiri mwenzako ni mbaya ukamchukia kutoka moyoni. Haleluya! Ogopa sana mtu wa kuhifadhi maneno yaliyopita, huwa yanazaliwa ndani ya moyo wake, katika roho yake yanazaliwa, alafu akija kuyacheua siku moja, basi analeta madhara hata kwa wengine. Haleluya! Na nilikwambia ukiwa ni mtu wa Mungu, Biblia imekuelekeza usikasirike haraka, wala usiwe na uchungu ndani ya moyo wako kwa ajili ya watu wengine ambao wewe unafikiri hawawezi, wewe ndio unayeweza. Haleluya! Saizi zamani zile ambazo Yesu alikuwa watu wanamjua sana na walijua nini maana yake. Unajua, ukitaka kumwacha Yesu, acha kusikiliza mafundisho ya Bwana, acha kusoma neno lake, acha kuhudhuria kanisani, utajiona ukimaliza mwezi mzima tayari umeasi. Sikiliza watumishi wa Mungu wanakueleza nini. Mtu mwingine akaniambia, mimi siwezi kumsikiliza mzee wa kanisa bwana, nitasikiliza mchungaji na wengine wanaokuja. Umepotea. Kila sehemu iliyoko mahali unapoishi, huko uongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, inabidi wasikilize viongozi wanaokuongoza ili wakuadibishe katika ile kweli ya Mungu, uwe kamili, umekamilika, kila tendo utakalotenda liwe safi. Tunaanza maombi, utaona wengi hawaji. Unaona Jumapili. Maombi ni faida kubwa sana kwetu. Nikushauri wewe ambaye kichwa chako ni kigumu na moyo wako ni mgumu, unaiona biashara yako ni nzuri kuliko maneno ya Mungu, Kwa mwezi huu tunaoanza kwa ajili ya maombi, jitahidi kwa nafsi yako umwishie Mungu, uone Mungu kama atakufanikisha, kwa sababu tunakwenda kuongea na Mungu kwa njia ya maombi. Wale wanafunzi nawasikitikia mpaka leo, wakarejea nyuma kwa sababu ya kuliona neno gumu, neno la Mungu likawakwaza, wakanung'unika, wakaamua kurejea. Lakini mwanafunzi aliyekuwa ameiva akasema, hapana, mimi siwezi kumwacha Yesu. Nimwache Yesu niende kwa nani? Maana Yesu wangu anayo maneno ya nini? Ya uzima. Amen. Hujiwezi kujipigania wewe mwenyewe. Anayetupigania sisi ni Mungu wetu. Tunamtwika fadhaa zetu, tunamtwika matatizo yetu, tunamtwika mambo yetu, anatupigania. Hebu simama kidogo, twende tukaibe Bwana. Ni wataalamu, twende tukaibe. Tukishaiba, tumeiba, tukafanikisha, tukagawana, nikakamatwa, huyu ataniruka, hatukuwa naye. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Watu wengine walikwenda kuzini wote, wakaenda kuzini wote, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, lakini alipokamatwa mmoja, mwingine akasema mimi sijui, lakini walikuwa wote katika kuzini. Yesu anawauliza wale Wayahudi kwamba hivi ni kwa nini huyu mwanamke mliyemleta kwangu mmemkuta anafanya uzinzi? Hivi aliyefanya uzinzi naye yuko wapi? Yesu akaanza kuandika chini, alibaki mtu mwingine akasema, jana nilikwenda na mke wa mtu. Mwingine niliiba zaka. Mwingine akaangalia, sikuwa kwenye maombi. Wakatoweka wote. Alafu yule mama akaambiwa, hebu inuka uende, ila usitende dhambi tena, kwa sababu waliompeleka nao walikuwa na shida zao. Safisha moyo wako unapotaka kumpata Kristo, atakuponya na mambo yako yote. Yesu anaona kila tendo unalolitenda. Mchungaji anaweza asilione, mzee wa kanisa asilione, ndugu yako asilione, lakini wewe unaliona kutoka ndani, umeliwaza kutoka ndani. Haleluya! Anasema nilishtukia tu mimi nimezini. Ulishtukia? Ni sasa mtu kwambia nilishtukia niko kanisani tu. Umekuja kanisani ukushtukia. Dhambi ni mbaya wapendwa. Dhambi itakufanya muache Yesu. Nimesema kuna dhambi za siri. Katika mali zetu tuna dhambi za siri, tunaficha. Hatutaki Mungu azione. Unaficha hapo, nataka Mungu akubariki. Atakubariki vipi umeficha? Yako mambo mengi. Kuna mwingine anawaza mambo ya uzinzi tu, mwingine anawaza mambo ya pombe tu, mwingine ni mtaalamu wa kushawishi watu watende dhambi, lakini yeye anawakwepa. Wewe ni mtaalamu, ipo siku utakamatwa na wewe tu. Yuda anasema mimi sijui. Yesu anawauliza, mmoja wenu atanisaliti hapa. Yuda ajitokeze, lakini mwisho wake alimsaliti Bwana Yesu, mpaka Yesu asema atakayechukua tonge na kumpa huyo huyo ndiye alisaliti. Amebunda tu, hata dhambi ihubiriwe namna gani, mtenda dhambi huwa amekomaa, ana mawazo mabaya, ila ukimwishia Yesu dhambi yako anaiondoa. Dhambi yako ya siri ni nini? Kwa nini unamwacha Yesu mapema? Kwa nini umeamua kurejea nyuma? Kwa nini hutaki kufanya mambo ya Yesu? Kwa nini wewe unajiona unafaa kuliko mwingine? Kwa nini ndani ya moyo wako umewaweka watu vifuani mwako? Kwa nini unapotoka nyumbani unawaza fulani nikimwona kanisani tutaona? Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu walikamatana uchawi huko vijijini, nisikilize. Shetani, madhabahu mbaya za miungu ya kale walioitumikia baba zangu na babu zangu, nimeachana nayo, nimeamua kuokoka. Bwana, nimekuwa familia yako, ukoo wako. Haleluya! Umwambie Mungu, sio kukaa unang'ang'ania.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binti mmoja wa Tabora alijifungua mtoto ndani ya miezi mitatu. Ilikuwa imebaki miezi mitatu, 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9. Ile miezi mitatu ya mwisho alipojifungua mtoto, akaona huyu mtoto maisha ni magumu, nitamleaje? Nitafanyaje? Akaamua sio kumuua. Nafikiri kalikuja na karoho ka huruma kwamba akimuua inaweza akapata madhara makubwa kwake. Akaamua kama anakwenda ni mgeni, anatembea kwenye gesti kwenda kutafuta chumba. Alipofika pale akamkuta mhudumu, akamwambia mhudumu, kuna vyumba? Mhudumu akasema kuna vyumba, lakini subiri kidogo niongee na wateja wangu huku. Wakati huyu mhudumu anaongea na wateja, yule binti akamtelekeza yule mtoto pale, akamwacha. Mhudumu alikuwa anakuja kuangalia gesti hii, kuangalia, anaona kitoto kichanga hii, na huyo mama aliye amuoni, kuangalia nje amuoni, mpaka alisaidiwa na vyombo vya serikali, wakambeba mtoto wakampeleka hospitali kumpima, mtoto ni mzima, lakini hakuachwa hivyo hivyo. Ikatangazwa kwamba mtu wa namna hiyo atafutwe, na mkuu wa mkoa akasema atakayempata nampa 500,000. Kwani hawatampata? Nikwambia watakavyompata. Katika mtaa kuna watu waliokuwa wanamfahamu mama fulani ana mimba hawamuoni, au wamemuona mimba haipo tena na mtoto hana, atashikwa. Ukitenda dhambi utashikwa. Ukitenda jambo lolote utabanwa. Maana Biblia inasema anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Watu wengi dhambi ziko vifuani, dhambi ati mwingine ni za asili. Hakuna dhambi ya asili. Jiponye nafsi yako mwenyewe. Wenzako akikushawishi wewe usikubali. Haleluya. Ukikuta binti anatembea na muhuni, naye atakuwa muhuni. Ukikuta baba anatembea na muhuni, naye anakuwa baba muhuni. Ukakuta limama linatembea na wahuni, na lenyewe ni lihuni. Haleluya. Sisi tuliookoka tumeyapisha hayo mbali, na ndio maana siku ya Jumapili ya leo tuko kanisani, tunafundishwa, tunasikiliza Roho Mtakatifu anasema nini juu ya maisha yetu. Kama umetenda dhambi, utakuwa wa kwanza kuja mbele za Bwana. Bwana nihurumie. Bwana akimsamehe mtu, hakuna atakayemhesabia makosa tena, hayupo. Wangapi waliwahi kulewa pombe, kanywa pombe? Si ulisijaribu? Ulionaje wakati unaianza mara ya kwanza? Iko safi. Wengine wanasema inakwenda kuondoa aibu. Aibu haiondolewi na pombe. Kinachoondoa aibu ni Mungu mwenyewe. Ukimshika Yesu Kristo. Nasema ngoja nikapige kapafu, wataniona leo kwenye mkutano. Anafika kule anaanza kuongea mambo ya ajabu mpaka anaambia tulia wewe. Lakini yeye alikuja anasema ngoja kaniondolee aibu. Ndivyo na dhambi ilivyo. Dhambi ni mbaya, inakufanya uwe muasi. Yaani dhambi wapendwa sio nzuri. Nakumbuka katika kitabu kile cha Mathayo, nafikiri Mathayo 1:18 na kuendelea huko kwenye 21, anasema Yusufu alipogundua kwamba mke wake yuko mimba, akaazimu kumwacha. Kwa nini? Kwa siri. Lakini kwa sababu yule mwanamke hakutenda dhambi, Mungu akaingilia. Haleluya. Kuna vinasaba si vimeletwa siku hizi, nini inaitwa nini? DNA. Kwa nini DNA imeletwa? Hiyo nafikiri imeruhusiwa ili mtu akimkataa mtoto wake wapime hapo kwamba unamkataa ni damu yako. Wengine, nani aliniona wakati mimi nakuzalisha? Nani aliniona wakati nakupa mimba? Hayupo. Ikaletwa hiyo nini, si mimi na nikamimi. DNA. D alafu NA, nini maana yake? Disease au nini? Ina maana yake na kirefu chake hicho.
Sio DNA tu. Hata AGCCI na kirefu chake. Watu wa Mungu, kishagusa habari ya Mungu ukasema nimeokoka, ujitenge na uchafu wa kila namna. Wanawaambia ukicheza na madhabahu za Mungu sio kama za shetani. Ya Mungu itakudhalilisha, ya Mungu itakuweka wazi, kwa sababu Mungu anajua unachokifanya, sivyo? Usicheze cheze na Mungu wako. Cheza na mpira huko, cheza na rafiki zako na ndugu zako, lakini usicheze na Mungu aliye hai. Tujita yetu, tujiangalie mwenendo wetu. Haleluya! Nilikwambia kanisa la Bwana ambalo Mungu anaaja nalo watu waende mbinguni, wametubu dhambi zao, wanayaishi mafundisho ya Mungu na wamekana kabisa habari ya dhambi, wamemrudia Yesu wao, wanamtegemea Yesu wao, kila jambo wanamtegemea Yesu. Unaweza usilewe lakini ukaiba. Unaweza usiibe lakini ukazini. Unaweza usizini ukatukana. Unaweza usitukane ukashabikia uongo. Unaweza usishabikie uongo ukavumisha habari. Haleluya! Ukavumisha habari ni jambo baya sana katika maisha yetu ya kiroho. Tenda mema kwa Mungu wako, naye Bwana ataonekana kwako. Watu wengi maisha yao yamekuwa ya hatari kwa sababu ya dhambi wanazozitenda. Ukiingia katika kanisa la Bwana usitende dhambi. Kaa na Mungu wako. Mwingine anasema nitakufichia siri, nitakufichia. Hakuna anayeficha siri, hayupo. Haleluya! Hakuna atakayekufichia siri. Siri za Mungu ziko kwa watu wanaomcha peke yao. Wewe ukiiba na hujakamatwa, jisalimishe kwa Bwana. Nilikwambia yule kijana sijui mpaka leo yuko wapi. Yeye amefanya tendo baya, baada ya kujisalimisha akakimbilia kwa mchungaji, mchungaji, nimefanya hivi, nipe njia. Haleluya! Ndani ya mioyo yetu tunawaza nini? Au wanafunzi wakarejea nyuma kwa sababu ya maneno ya Mungu. Mimi wanashangaa sana watu tulio wa Mungu. Tunasema tumepona, baada ya siku mbili hujapona. Tumemwona Bwana, baada ya siku tatu tunamuona shetani. Ni wewe mwenyewe jisaishe ndani ya moyo wako. Mimi nikisimama hapa kuhubiri, hata ukinichukia, unamchukia Mungu. Na yasema maneno yaliyo ya Mungu, sisemi maneno ya kwangu mwenyewe. Ukisimama ukachukia, hutapona. Pokea, uhifadhi ndani ya moyo wako, alafu fanye mabadiliko. Neema za Mungu ziko kwetu, nyie hamjagundua. Sisi tuna neema kubwa kuliko hata viongozi wanaoongoza dunia hii. Mtu aliyeokoka na neema kubwa. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa siyajui haya kwamba Yesu anakuja, analichukua kanisa. Yesu yupo kwa kutuzuia mabaya. Mimi nilikuwa najua anayetuzuia mabaya ni viongozi wa serikali. Kumbe yuko Yesu anayezuia mabaya kuliko viongozi wa serikali. Ametujengea ngome kubwa sana na tunalindwa kwa njia ya ajabu kwa mtu asiyeifahamu. Leo watu wengi wamekwenda na dunia. Ulikuwa mtu mzuri, dunia inakubeba, inakubeba. Ukienda kule ukakutana na wale mnawaita nini, washikaji, akakutana sijui na washikaji huko, wanakubadilisha akili yako, inaelekea. Mimi nikiingia kwa watu hawamsemi Yesu, dakika mbili siwezi kukaa. Lazima nitaweka kwamba jamani, unajua sisi tunaokwenda mbinguni tuna neema. Mwingine atakupinga, usiogope kupingwa kwa huyo mtu. We simama na Yesu wako kwenye miji yako, kwenye neema. Niliwaambia siku ya Ijumaa, wangapi tulikuwepo Ijumaa hapa? Tulizungumza swala gani kama ulikuwepo? Wameshasahau. Faida za kumtumikia. Tulisema na ulevi, kwamba ukitaka kumtumikia Mungu ulewe. Tukasema uwe muongo.
Haleluya! Ziko faida unapomtumikia Yesu. Usishauriane na mtu mwovu, atakuharibu. Utaipata neema unayotaka kuipata. Haleluya! Safari inaanzisha nini? Mtenda dhambi anaweza kuanzisha safari. Haleluya! Na ndiyo maana tukapewa macho ya kiroho. Ukipewa macho ya kiroho huwezi kufumbia macho dhambi, utaisema ili yule mtu apone. Oh, tutakwenda mbinguni. Mchungaji, hata tukilewa, sawa, tunaenda mbinguni. Hayapo, hayo ni maneno ya porojo. Wanaokwenda mbinguni ni watakatifu walioandaliwa kwa utakatifu. Wala asubiri mchungaji ampigie simu ndiye aje ibadani. Yeye akiamka anakuja ibadani. Tuna maombi, anakuja kwenye maombi. Tunafanya mambo gani? Anakwenda kwenye mambo ya Mungu. Ukiambiwa mchango ni wa kwanza kutoa, kwa sababu neema ya Bwana inakukalia wewe. Na uwe mwaminifu katika mambo yako yote, wala usiache kila itwapo leo kusema na Mungu wako kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya kuhudhuria kanisani ukahubiriwa, ukasikiliza neno la Mungu linafundishwa. Hivi leo mimi nashangaa hata dunia inaingia makanisani, inaingia. Yaani kanisa linang'ang'ana kutoka nje na wa nje wale wanang'ang'ana kuingia kanisani. Kuna vitu vinapenyezwa bila watu kujua. Kuna mambo yanatendeka bila watu kujua. Ulikuwa sio mlevi ukasoma simu, bwana pombe ni kiburudisho, tayari umeacha imani. Uwe na ustaarabu, ujiheshimu na Mungu atakuheshimu. Uwe mama anayependeza, si anayechukiza. Maneno yako yakolee munyu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ipo siku, amen, nilishasema huko vijana, kuna mkubwa wenu mtakuwa mnaona mnapoingia ibadani kwenu. Ibada ya kwenu atakuwepo anayewaongoza. Mabinti, nani mwenyekiti wa mabinti hapa? Angelina, yuko mtu atakuja kwa ajili yenu. Mama aliyeshiba heshima, aliyejaa neno la Mungu. Haleluya. Maana unaweza ukampeleka mwingine akawaharibu baada ya kuwasaidia. Amen. Ukionywa kubali, ukikatazwa katazika. Halo, mabinti wa Mungu mjiheshimu, mwe mabinti wenye kutuletea sifa. Mabinti hata kutembea mtaani wanauliza huyo ni nani? Mimi nakuja kuoa. Kuna kijana mmoja anasema mimi nataka nije kanisani niokoke alafu nifunge ndoa. Kumbe hujamfuata Yesu, umefuata kufunga ndoa. Nikamwambia kwetu hakuna kanisa la hivi. Nikampa wazi. Halo. Neema ya Mungu ikikukalia binti, utaona unanawiri tu, wewe unasonga. Unaona watu wanakuacha, wewe unaendelea. Kuolewa kwa binti si kwa mawazo na kwa kuelekezwa. Bwana mwenyewe ana haja na mtu huyo, kwamba huyu kijana akichukua binti huyo ataishi maisha ya utakatifu. Haleluya. Kuna wamama wengine batulilija. Si mnaelewa Kiswahili ni nini bwana? Tulilija. Kiswahili tulilija, yani ni mtu anayewatafutia wasichana maawala au mavijana. Toleleja.
Muunganishaji. Muunganishaji. Muunganishaji.
Yani anasema nalentulilija mbati abutswe nambati. Halo. Mtafutiaje? Si ndio Kiswahili kizuri hicho? Tulilija. Au mpakuaji?
Muunganishaji wa mambo.
Yani muunganishaji wa mambo. Kama mrija unapokwenda kwenye pipe ya mafuta inaunganisha, inaleta huku, injini inawaka, injini ikishawaka inawekewa T, alafu na kwamba twende.
Wapo. Uokoke mpaka ndani. Haleluya. Uokoke mpaka ukiwa ni kijana, okoka mpaka. Achana na tamaa za dunia. Dunia inaharibu watu wanaotaka kuifuata dunia. Neema ya Kristo ikukalie. Wewe ni mama, jiheshimu. Wewe ni baba, jiheshimu. Wewe ni kijana, jiheshimu. Halo. Jana nilikuwa naangalia mwanakwaya mmoja. Hizi kwaya jamani. Sijui mimi huko mnaonaje hizo kwaya hizo. Kijana anaimba huku anacheza, suruali liko huku, alafu nywele zinaning'inia huku, ameyasukasuka, ameyasokota yana rangi kama ya kijivu. Nikamwangalia aliyekuwa anawaimbisha, ana lisuruali likubwa, lina mifuko huku, lina mamifuko huku, alafu mwenyewe ukimwangalia kifua ndicho kinene, huku mwembamba kama simba. Tucheze, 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 tucheze. Watu wanaruka vitu vya ajabu. Hiyo ni roho. Ikiingia taratibu tu inawavaa wote. Hapa tukiruhusu mfumo wa wanawake kuingia na suruali, baada ya wiki moja, mwezi mmoja, wote hata waliokuwa wanakataa. Ni roho. Haona wako tu. Inapendeza namna gani kanisa la Bwana liheshimiwe na watu wote. Neema ya Bwana. Wakisema wanataja maombi, wanataja kuimba, wanataja kusifu, wanataja kutoa, wanataja kuabudu. Iwafunike, wala wewe usijali. Haleluya. Ukisema kweli ya Mungu hakuna atakaye kuua, maana akikuua wewe.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Kila jicho litamuona.
Ameni, haleluya.
Kila ulimi utakiri.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Anakuja Bwana.
Ameni, haleluya.
Kila jicho litamuona.
Ameni, haleluya.
Na waliomkana wote
Ameni, haleluya.
watamuona uso wake.
Ameni, haleluya.
Wataona na alama.
Ameni, haleluya.
Oh, anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Oh, anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Kila ulimi utakiri.
Ameni, haleluya.
Oh, kila goti litapigwa.
Ameni, haleluya.
Sasa wewe ulikuja mbele, unajua ni shida gani inayokukabili. Hata wewe uliyefanya moyo mgumu kutokuja kwa Bwana huko uliko keti pale, unajua ni hukumu gani iko ndani ya moyo wako, unajua ni kitu gani kinakusibu katika maisha yako. Basi mjie Bwana kwa kumaanisha, ili Bwana akusaidie. Tunapokwenda kuomba, naomba umimina moyo wako, roho yako kwa Mungu wako, ili Bwana atende kile unachokihitaji, wala usirudi kule Misri. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu uishiye milele, jina lako ni jina kubwa kupita majina yote.